Bado nipo na sakasaka na sakanya, na hapa nimekutana na mtu alitingisha sana mpaka ikaja neno Marioo. Sasa hivi watu ndo wanajiita na wanakwenda mjini wanahiti, lakini unajua chimbuko la Marioo ni nani? Ni huyu hapa mbele ya kamera yangu, anaitwa Niva aka Marioo. Bwana, mambo vipi?
Vipi director? Umeacha udirector siku hizi?
Sasa unajua hizi zangu zote hizi
Ah, wapi wewe bwana director mkubwa bwana, inakuwaje unapiga hizi? Unajua vitu vingine hivi. Unajua maisha watoto waache kuloga kiukweli. Wewe director mkubwa, inakuwaje sasa kweli kutoka kwa kocha unakuja kuwa mchezaji tena mzee mwenzangu?
Tutalizungumza nyuma ya kamera.
Tutalizungumza na nini? Kwa nini umeacha udirecting na uko TV kubwa ya Lokoma, uko na Johari, uko na watu kibao pale.
Sijaacha udirector.
Kwa nini uja
Sijaacha udirector. Project zote za Lokoma, Empire Lokoma nasimamia mimi.
so kwa hujalogwa wewe? Yaani inawezekanaje wewe unajua director mkubwa, inawezekanaje wewe unashika mic kunioji? Eti
Utanipeleka kwa mganga.
ah, hamna. Johari yenyewe kilinge kile. Johari. Ah, ila Johari mchawi jamani. Kwa hiyo wewe fani yako director la professional yako yote hajaona vyeti vyako kaamua kukuloga wewe mtangazaji wa kutuhoji sisi. Ah, da Johari wewe kiboko.
Bwana, usimseme vibaya bwana bosi wangu.
Ah, bosi wako mchawi kama wachawi wengine.
Hapana, bosi wangu ni mtu wa dini, ni mtu wa dini.
Bosi wako Johari, nasemaje, Johari ni mchawi kama wachawi wengine. Inawezekana wewe director mkubwa wewe hapo unanioji leo mimi na katu kwa natukolomea sisi. Nimesema si niende hivi, iwe hivi. Mimi na Lusikombo umetukolomea sana. Imekuwaje director? Ah, Tanzania mbaya sana. Ah, vijana punguzeni jamani, hawa wazee mtawaua njaa. So kuna kesho nazo Magimbi Morogoro.
Niva, hebu tuheshimiane.
Anakuheshimu kiongozi lakini sasa tafadhali.
Tuheshimiane, Niva tuheshimiane.
Haya, sawa, ongea.
Tutakuwa hapa interview itakishapa hapa.
Na mimi nataka ishi hapa hapa. Kwa nini wewe nini na kazi yangu mpya toka na direct? Ah, rudisha mic ya Lokoma twende tukashoot kazi.
Poa, baada hii sasa.
Baada hii nini tukatisha interview tuondoke.
Baada hii utaniharibia ugali bwana, utaniharibia.
Ah, nakuharibia ugali. Ugali mimi nao twende, achana ugali wa Johari.
Dada yangu kisu kimefika
Dadako kivipi? Anatakiwa na kukabidhi wewe meneja pale wa madirector wote. Hii wewe mtu unamzalia
sawa, nakwenda huko. Na ndio iko hivyo.
umedirect mpaka Ulaya.
Na ndio iko hivyo. Iko hivyo.
Ah, vijana wanaloga sana.
Iko hivyo. Naam.
Naam.
Bwana, huyu mtu ananijua sana.
Ah.
Huyu mtu shida ananijua sana, anapata tabu sana.
Se.
Ananijua sana huyu mtu. Na mimi niwaambie siri yenu. Kashafanya kazi KTM. Mimi ni sisemi. Na huyu professional, huyu ni operator wa mashine ya kutengenezea nguo KTM, kiwanda kiko Mbagala.
Ndio.
Unataka tufukue makabila?
Ah, hiyo kawaida tu.
Basi tuachane sasa. Si kawaida.
Haya.
Wewe vipi bwana?
Sasa hii profession.
Kwani habari zako sina?
Haya.
Nisikilize. Dunia sasa hivi imebadilika sana.
Naam.
Mastaa wanaweka skendo nyingi sana.
Okay.
Nataka uniambie huu mfumuko wa mastaa kuona kuachana, hii ina tija gani kwa jamii yetu iliyotuzunguka? Kwa sababu nyinyi ni vioo vya jamii. Mastaa wa jamii wa kawaida wanawafuata sana nyinyi, akina Mwajuma, akina Mrisho, akina Musa, wanawafuata nyinyi. Mnachokifanya nyinyi na wao wanafanya kwa sababu wanawapenda kupitia kazi zenu. Hili linaleta kitu gani? Maanake ndoa nyingi za mastaa zimekuwa ingia toka.
Mimi nishasemaga mapema tu hivi vitu nishaongeaga since miaka 4 sio 3 sio nyuma. Semaga jamani, yani ni heri ukitaka kuoa uende sehemu ambayo kama ni kwenye familia yako na nini na nini, unapata mwanamke mzuri tu, wanakuchagulia mwanamke mzuri tu. Unajua kwenye familia zetu kuna wanawake wengi sana. Kwa mfano kama mimi ni hivyo na dada zangu hawajaolewa, kiachana na huyu ambaye Mungu kamchukua. Lakini wengi asilimia kubwa hawajaolewa, kiachana na wale ambao wengine wameolewa, wale wawili wa Gongo la Mboto na yule wa Mbezi, nao ambao hawajaolewa, ambao najua kabisa hawa huyu akiolewa na mtu fulani sawa.
Yani Niva Marioo unatumia platform hii kuwa promote dada zako?
Kwa soko pamoja na dada zangu, ni heri mimi director nikisema kwenu kuna mtu, nikisema nakuja kuoa, najua yule mtu atakuwa na nidhamu zote, kwa sababu kwanza mimi nimekuja kukuheshimisha wewe, alafu kingine tunatengeneza udugu kati yangu mimi na wewe.
Ndio. Okay.
Yule hatakuwa mgeni na haya mambo ya kutafuta fame.
Okay.
Ukimchukua mwanamke kutoka sijui Shinyanga, sijui kutoka wapi, brother, lazima utaumia tu. Mimi nishai kuongeaga nikapata ubaya kabisa na watu. Mimi nimeambia watu ni heri uchukue gumegume ambao unalijua ili gumegume ukalibadilisha likabadilika ndani, kuliko unachukua mwanamke tu kutoka sijui Shinyanga, sijui Singida, sijui wapi, sijui Mwanza, sijui Gandaziwa, sijui wapi wapi. Yule mtu ambaye anatamani kujiona yeye afike sehemu fulani kushindana na hii klimu ambayo ilikuwepo akina dada zangu Auntie Ezekiel, akina Uwoya, umenielewa eh? Akina Brandina Changula, umenielewa eh? Unajua kuna watu wanakuja hawana kazi yoyote. Anataka tu aolewe na fulani.
Akishaona fulani hayupo pale kwa sababu kusema kumshukuru Mungu ati ninatulia kwa fulani. Anataka apate fame ili aende mjini, baadaye yule yule alomuoa amtengenezee skendo. Kuna vitu wazee wetu zamani, mimi babangu na mamangu walivyoachana mwaka 87 sio 85 huko. No 87. Sio, umeelewa? Hadi kesho mimi na baba sijawahi kusikia skendo ya mama, wala sijawahi kusikia na mama nikasikia skendo ya baba kwamba babako alikuwa sio tabia hii au mamako alikuwa wala hata wazee wetu wa zamani wakiachana hauwezi kusikia nini, hata ndani wakigombana, nyinyi watoto mkiingia mwezi mkaelewa chochote kama hapa kuna ugomvi.
Mkaelewa.
Kuna familia zinaishi wazazi wao wametengana vyumba, zipo kibao, lakini watoto wenyewe wanashindwa hata kujiuliza, bwana, mbona mama analala huku baba analala huku.
Okay. Okay. Kwa hiyo manake sasa hivi sasa unataka kuniambia maadili yameporomoka na
Yameporomoka kwenye taifa zima, maadili yameporomoka kwenye taifa zima, inaongea ki general. Maadili yameporomoka katika taifa zima. Maadili yameondoka katika taifa zima. Hususan watoto wa kike sasa hivi ndio wamekuwa ni vichaa kulikoni hata watoto wa kiume. Sio, umeelewa? Kingine, watu wanataka kuoa kifashion. Mungu anaangalia umeenda kiibada ama umeenda kuonesha kwamba na wewe pia upo kwa ajili uonekane. Ukienda kiibada unampata mke ambaye kweli anaendana na ibada. Ndoa nyingi zimetulia. Chekibudi ameoa kakangu, sasa kusikia sikia ndo katika harusi yake. Labda kama kuachana ameachana na mke wake sijui. Umeelewa? Lakini sasa kusikia skendo ya mke wa Chekibudi. Kulwa Kikumba ameoa, sasa kusikia skendo ya Kulwa Kikumba. Kuna wasanii wameoa wengi tu, hatujai kusikia skendo.
Okay.
Lakini hawa ndugu zetu sasa hivi hawa wanafanya ndoa, yani jambo la Mwenyezi Mungu wanafanya kama ndoa fashion. No. Huwezi kusema mbingu ya saba inafunguka leo kwa kushuhudia ndoa yenu, alafu kesho ardhi inaumia na kulia kwa kuona nyinyi mnatalikiana. Kiislamu watu wanashindwa kuelewa. Mtu ukisema neno talaka, ardhi inavyotikisika, si umeelewa, na kuumia. Wale malaika walioshuhudia kwa furaha na kuandika mema yenu kwamba mshaungana, mmetekeleza amri ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, si umeelewa, amri ya sita. Alafu nyinyi mnaenda kuivunja, wale wale walio mashahidi waenda kuivunja. Unajua pale ndio maana zinavyotetemeka zile peni zao. Na of course kwamba sifurahiki na hichi kinachoendelea ndani ya nchini kwangu na mablaza zangu wanavyoona. Natumai huwezi kuingilia uhuru wa mtu binafsi, hatujui ndani kuna vitu gani. Ila kama umeona kwa furaha ndio katika, basi usitoleane siri.
Okay, sawa. Unadhania katika vunjiko la ndoa ya Bugatti, Haji Manara na Zailisa, ni nani mwenye makosa? Ni nani ambaye ameapuyanga?
Nisha kufanyaga interview kuizungumzia ndoa ya Zailisa na kakaangu Haji Manara. Nilishaongeaga hicho kitu, kwa siwezi kurudia. Ni vile vile ilivyokuwa nimeongea. Watanzania wanajua mashahidi. Nilisha kuongea kuhusiana na ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Tena nakumbuka kwa TV fulani hivi kwa posta pale nini kwa Mnazi Mmoja. Niliongea mimi kuhusiana na ndoa ya Zailisa na Haji Manara. Na nilimwambia kakaangu Haji, hilo ni kofi la kujipiga, utakiwi kulia. Kwa hiyo kilichotokea ni yale yale. Hapa tutakavyovisikia tusiamini 90% kwa sababu wote sisi hatujakuwepo. Kwa hiyo ni kofi la kujipiga kwa kaka Haji tayari.
Sawa.
Kwa sababu yule alishaolewa ndoa ya kwanza. Si mpondi, sina ugomvi naye Zai, ni mdogo wangu nampenda, naye ananipenda. Tushaigiza sana. Kuna vingi Zai kwa anapitia katika maisha yake kiasi kwamba vingine siwezi kuvisema. Tunashuti ndoano. Yeye ni shahidi akiwa na interview. Mimi mwanaume aliyokamilika siwezi kuvisema. Lakini tulikuwa tunatulizana mimi na yule. Swaiba yangu sana, rafiki yangu sana, dada yangu sana, namheshimu sana. Ila ndoa yake mimi nishaimwambia Haji Manara kuhusu dada yangu, hilo ni kofi la kujipiga utakikulia, kwa sababu dada namjua. Haji kama Haji tunamjua. Yeye anafanya, lakini baadaye akitokea ndo wanaume siku zote tunaonekanaga wabaya. Siwezi kuingilia ya ndani mengi kwa sababu huenda Zai pia yuko sahihi. Kwa vitu vingine hivi tuviachie vile. Wale ile ni ndoa ishavunjika, haijavunjika.
Sawa, okay. Good. Pointi yangu inakuja hapa. Kwa muda huu mfupi walioishi katika ndoa, unadhani kati ya Haji Manara na Zailisa ni nani amenufaika?
Hamna alofanya nufaika kwa sababu namwambia kaka Haji Manara hamna ndoa yake yoyote iliyojibu. Manufaa ni ndoa ijibu. Yule wa mwanzo alomuoa kwa matashtiti, kaka yetu katumuonesha, tumemuona, tumemjua kwa matashtiti, lakini ndoa haijajibu.
Yaani ijibu kwa maana ipi?
Unaelewa wewe mtu mzima, ndoa kama ikijibu. Mafanikio ya ndoa ni ndoa ikijibu.
Ndio tuambie, unaelewa kwa maana ipi?
Yaani hajapa, yani ya mahari yake haijatumika.
Kwa maana ipi?
Sa amelala naye.
Wanawake wote hawajamzalia. Wanawake hawajamzalia. Kwa mimi nimwambia kakaangu Haji, umefanya vizuri kwa stiri, kwa sababu kumuoa mwanamke ni kumstiri, kumheshimisha. Lakini hamna mtu ambaye anaweza kwenda kununua ardhi huku milimani Morogoro. Tunaona kuna milima kule iko juu, mtu akinunua anataka kulima afu mazao ayaone, hata kama asipouza basi alile hata tunda, au asipolila basi amgawie hata mtu. Lakini ndoa ya kaka kanunua mashamba kihalali, lakini mashamba yale hayajatoa mazao.
Yana magugu, yana magugu.
Siwezi kusema yana magugu. No. Siwezi kusema yana magugu.
Kumbe yana nini? Yana magugu.
Yani hayajampa
Alizi imechoka, imetumika sana alizi.
siwezi kusema, sijasema hivyo sasa.
Madawa yale fasda sijui nini, pembejeo zile zimeharibu alizi.
Pia siwezi kusema hivyo.
Manini nini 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 nini, dawa za kupulizia hizi fumigation.
Sisemi hivyo pia. Pia sisemi hivyo.
Anyway,
Ila watoe mtu mzima ushaelewa, ndoa mbili za kaka, yule wa mwanzo na huyu wa sasa hivi, ndoa zimejibu nini? Huenda kaka pia anatakiwa akae ajiulize, ndoa la ndoa matunda yajibu bwana.
sawa
Mimi nimeoa lakini ndoa yangu imenijibu bwana.
sawa. Twende mwishoni sasa, twende kwenye agano, kwenye pointi. Kwa nini
Hakuna cha pointi yoyote. Ndoa za kaka Haji Manara zile mbili zote zimewafanya watu wamejulikanika kuwa mastaa, lakini kaka mbegu zake aliweza kuzitupa kwenye sehemu ambayo haziko sahihi.
kwenye shamba lenye magugu?
Siwezi kusema hivyo. Ndoa za kaka hazijajibu.
Kwenye shamba lenye magugu.
Ndoa ingejibu, ina maana kama ule wa kwanza angemzalia angekuwa na adabu, hata huyu pia angemzalia kaka mkubwa pia angekuwa na adabu.
Kwa hiyo wa kwanza shamba lake lina magugu, wa pili lina magugu.
Sijasema hivyo.
Kumbe kasema, si umesema wewe, si umesema ndoa haijajibu kalima.
Sisemi magugu mimi, nimesema hazijajibu.
Ah, sawa.
Sisemi magugu.
Basi tumalize, tumalize, malize.
Sijasema yes, hello? Yeah, I'm in interview, please.
Tumalize, malize.
I'm in interview, baby. Okay, call me later.
Tumalize, malize. Tumalize, tumalize, malize, tumalize.
Sorry.
Tumalize.
Okay. Okay, fine.
Bado niko na Marioo, bado niko na Marioo, ni bado niko na Marioo.
As much as trust what I say, trust me. I'm in interview. Okay.
Bado niko na